Live.
Hii ni WanawakeLive, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Leo bado niko Bonyokwa ambako nimeendelea kurudi kutembelea kwa sababu nilikutana na mambo mazuri, nilikutana na fursa nyingi. Tunapoendelea kufanya zile semina zetu za mwanamke piga kazi, unaenda na semina lakini zinazaliwa fursa mbalimbali. Leo hii nakukutanisha na binti kijana kabisa ambaye aliniinspire sana. Nikasema lazima nije kufanya naye kipindi. Kwanza kabisa ni miongoni mwa kijana ambaye yuko kwenye kikundi kilichopata mkopo wa milioni 200 na zaidi kutoka halmashauri, mkopo ambao hauna riba. Kupitia dada huyu ambaye nimekuja kumtembelea, dada Lucy, atatupa mbinu ya jinsi ambavyo wao waliweza kufanikiwa. Kwa hiyo hapa nilipo nipo kwenye karakana yao.
Kwa majina mimi naitwa Lucy Joseph Leonard, ni mtendaji mkuu wa kikundi cha Makazi. Kikundi cha Makazi ni kikundi ambacho kinaendesha mradi wa ufyatuaji wa matofali pamoja na uuzaji wa vifaa vya ujenzi.
Okay. Sawa, na hapa tulipo ndio tunaita kiwanda chenu kidogo au hapa tulipo ndio kiwanda kimeanza?
Sio kidogo, ndio kimeanza. Kwa hiyo ili eneo ni ndio tumeanzia hapa kuanzisha hicho kiwanda chetu, lakini pia kule mbele ya frame tumeanzisha hilo duka la uuzaji wa vifaa vya ujenzi.
Na mna muda gani toka mmeanza?
Toka tumeanza tuna miezi kama 5.
Haya, tuambie mchakato mzima. Mimi nilivyosikia kwamba mmekopeshwa milioni 200, hapo tu ndio niliposema lazima nikutafute uweze kutupa mbinu, uweze kutupa yani tuweze kujifunza, kwa sababu najua wanawake wengi tuko kwenye vikundi na taasisi nyingi zinataka kuwafikia wanawake katika makundi.
Ndio.
Sasa kikundi chenu ikawaje mpaka mkaweza kufanikiwa kupata huo mkopo wa milioni 200? Na bila shaka huo ndio mmefanikiwa kuanzisha nao huu mradi.
Tumefanikiwa kuanzisha nao huu mradi na tunaendelea kwa sababu pesa bado ipo, tunaendelea kuongeza vitu vingine kama magari kwa ajili ya usafiri wa hizi bidhaa.
Twende mbele. Ehe, kwa hiyo ukawa umeandaa.
Nilivyokuwa nimeandaa, kwa hiyo nikaalika mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa hii ya Bonyokwa ambaye ni Maria Tabu, lakini pia nikamweka mgeni rasmi alikuwa ni afisa maendeleo wa jiji la Ilala ambaye anaitwa Makoe. Kwa hiyo alivyokuja naye alituambia kwamba sisi katika halmashauri yetu ya Ilala tuna fursa za mikopo, lakini sasa hivi tunataka tutoe mikopo ikiwa inalenga kwenye miradi mikubwa miwili, ambao mradi wa maziwa pamoja na mradi wa ufyatuaji wa matofali. Kwa hiyo mimi niliona fursa kubwa ambayo naweza nikaendana nayo ni kuchukua ule mradi wa ufyatuaji wa matofali. Kwa hiyo nikaunganisha vijana wangu ambao tupo nao, vijana wale ambao wameshaamka wanahitaji kupata fursa. Kwa hiyo nikaenda nao, basi tukatengeneza kikundi chetu kikiwa na vijana kama 15, lakini pia kwa sababu sisi vijana tunahitaji bado usimamizi, tukatafuta walezi ambao wanaweza kutusimamia katika kuliendesha hilo gurudumu la mradi wa ufyatuaji wa matofali pamoja na uuzaji wa vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo na kikundi chetu kilisajiliwa kisheria. Tukaandika andiko la yani tuseme mchanganuo wa maombi wa hiyo fedha. Kama mfano naweza nikakutolea, naweza nikaandika nahitaji labda mifuko ya simenti 500, nahitaji sijui mashine, nahitaji nini, unaorodhesha vile vifaa. Kwa hiyo tukapeleka. Lakini tulikaa kama mwaka mzima. Ila tunamshukuru Mungu mwaka huu tumeweza kupitishwa katika kuaminika na kupewa mkopo huo wa milioni 210. Na mpaka sasa hivi kama mnavyoona hapa ndio tumeanza sasa mradi wetu rasmi wa ufyatuaji wa matofali, lakini pia tukiuza na vifaa vya ujenzi.
Okay, hongereni sana dada Lucy. Lakini hapo kwenye kuandika andiko la mradi inabidi utupe ufafanuzi kidogo, kwa sababu kama fursa ilikuja lakini nyinyi mlikuwa hamjajiandaa kwa hiyo fursa, mliwezaje kuandika andiko, kuandika mchanganuo wa huu mradi wa kufyatua matofali?
Dada Joyce, ndio maana nikakwambia kwamba mimi ni mtendaji mkuu. Kwa nilianza utendaji wangu kwenye kuandaa hizo dokumenti mpaka kufanikisha kufika hatua hii hapa unayoiona sasa hivi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ninatoa fursa hiyo kwa vijana ambao wanahitaji kukaa kwenye kikundi na kuelimishwa juu ya hilo na kusaidiwa katika uandikaji wa hayo maandiko. Wao wenyewe wanachagua ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya. Si lazima wafanye kitu kama sisi ambacho tunakifanya. Ni kitu chochote kile. Wakihitaji kufuga kuku, wakihitaji kufuga samaki, wakihitaji kilimo, wakihitaji nini. Kwa mimi nipo tayari kujitolea kwa vijana wale ambao wanahitaji kutumia fursa zao ili kufikia malengo yao.
Vipi wanawake hawachangamkii sana fursa au ni wazito kwenye vikundi au ilikuwaje? Yaani mbona imekuwaje?
Labda tu nikwambie dada Joyce, mimi mwenyewe nilitamani, yaani kiukweli tu niseme wazi, nilitamani hii shughuli nzima ifanyike na mabinti wa kike tu.
Sasa na mimi kwa sababu wewe unadili na wanawake, umeanzisha movement nyingi za wanawake, tapo sijui nini, vikundi vya kijamii, unapenda kudili na wanawake. Lakini napokuja kwenye swala la huu mradi tena mkubwa hivi wa milioni 210, why wanaume wamekuwa tena wengi kuliko wanawake? Changamoto ni nini?
Changamoto ya kwamba tunaposemea kwamba tunaingia katika kufanya kazi, lazima kila binti awe kama mimi. Wote tunaamua kuingia kwenye nini? Kwenye kufanya kazi. Lakini huwezi amini, nilikuwa na mabinti, lakini mabinti wengine wametoka kutokana na uvumilivu. Wanakwambia hizo pesa mbona hazijafika? Mbona mpaka sasa hivi tunasubiri tu kama mwaka mzima, sisi hatuwezi, tuendelea na shughuli zetu. Lakini pia kumbuka kwamba hili jambo wanatakiwa kujitolea. Tunaona leo siku ya Jumapili na mimi nipo hapa. Kwa hiyo mabinti wengi ni hawahitaji hicho kitu, yani ni wavivu. Wanataka kulala, wanataka kuwa warembo, kucha nini, kupaka rangi, kope na nini, umeelewa? Kwa hiyo sasa inafika wakati ukimwambia bana leo inatakiwa tushinde hapa, ilifika wakati tunakaa hapa mpaka usiku saa 8 saa 9. Huwezi amini mimi mfano hizi kokoto zikiwa zinakuja hapa na zinakuja saa 7 za usiku, kwa hiyo nipo hapa mpaka asubuhi saa 11.
Huko hapa.
Sasa unampata binti gani ambaye anaweza kuwa na uvumilivu kama wewe?
Hili tenki ni la kwenu?
Vijana, ni la kwetu.
Ni tenki lenu. Kwa hiyo liko katika mradi. Yaani katika zile fedha mlizopata, moja ya kitu ambacho mlikuwa mnafanya ni kuweka hii mfumo.
Lipo katika mradi. Tumeweka huu mfumo wa maji, kwa hiyo tukaona bora tuweke tenki, lakini pia tuna kalo hili hapa ambayo tunahifadhia pia maji.
Hili karo mnahifadhia maji.
Lakini pia tuna kisima pia ambacho tunachota maji.
Na kisima.
Hichi ni kisima ambacho kimechimbwa tu kawaida cha chini, lakini
Cha chini kile. Kinatumia mashine kupandisha maji.
mota.
Mota. Na hichi kisima hapo kinaweka maji gani ya bomba?
Hii kalo kwa ajili maji ya bomba. Kwa hiyo DAWASA ile kitoka, mengine yanaingia kwenye kalo, mengine yanapanda kwenye tenki.
Okay, kwa hiyo na mashine mnazo ngapi? Naona hapo kuna vitu kama mashine mbili.
Mashine tunazo mbili ambayo ni mixer na hii vibrator, lakini pia tunatarajia kuongeza mashine nyingine ya hiyo hiyo vibrator ya kufyatua tofali kwa ajili ya changamoto labda ya umeme ukikatika, yenyewe tunatumia tu kama kawaida
Ya nini? Kwa hiyo kwa sasa hivi mnatumia ya umeme.
ya umeme.
Okay. Wow. Ujumbe kwa vijana sasa.
Ujumbe wangu mimi kwa vijana, kwanza kabisa nianze kusema wao wanajitokeza katika semina mbalimbali. Mfano semina ambazo anaziandaa dada Joyce Kiria zinafundisha na zinawahamasisha wanawake wengi katika kupiga kazi. Nisingekuwa najifunza, nisingefika hapa nilipo. Na unajifunza sehemu gani?
Labda uwaambie.
Unajifunza kwa watu ambao wametangulia, lakini pia wale watu unawapata vipi? Unawapata kwenye semina ambazo wao wanaziandaa. Mfano mimi nimejifunza kupitia wewe Joyce Kiria kwa semina zako za mwanamke piga kazi ambazo unaziendesha hapa jijini Dar es Salaam, na nimehudhuria kama mara 3.
Ulikuwa unahudhuria?
Pia namshukuru Mungu semina hii ikaja kutufikia sisi kwetu nyumbani, nilikuwa nazifuata.
Wow. Bonyokwa nyumbani. Zile nyingine ulikuwa unazifuata huko?
Kwa hiyo tusiogope gharama ya kutoka kwenda sehemu nyingine, kwa sababu unapokwenda ndipo unapata fursa.
Ni changamoto gani sasa ambazo kama kikundi na we kama mtendaji mkuu mnakabiliwa nazo kwa sasa?
Changamoto yangu kubwa sana ni masoko, lakini namshukuru Mungu nimekutana na fursa ya wewe dada Joyce Kiria. Naamini kupitia wewe, kupitia kampeni zako za mwanamke piga kazi, pia utanitangaza mimi pamoja na kazi ambazo hizi tunazifanya na wenzangu. Kwa hiyo angalau tutakuwa umetufungua kidogo kwenye kutafuta masoko kupitia matangazo mbalimbali.
Kwa hiyo kinachohitajika ni masoko.
Masoko.
Vipi utaratibu wenu wa kudeliver mzigo?
Kwanza kabisa kama ulivyosema, sasa hivi tunaenda kidijitali. Kwa hiyo huduma, mtu akihitaji kitu hata akiwa Tegeta, kama uko Tegeta, tunakufikiaje? Sisi tuna usafiri ambao unasafirisha hii bidhaa zetu, lakini pia tunatoa fursa ya ajira kwa mabinti wa kike na vijana wa kiume kwa ajili ya kutafuta masoko kwa ajili ya hizi bidhaa ambazo tunaziuza. Na wao tumesema kwamba wakileta wateja kuja kununua bidhaa watapata commission. Na wakipata commission ile ni moja ya kazi ambayo wamefanyaje, wameifanya. Kwa hiyo tunatoa fursa hiyo. Lakini pia tunatoa hizi huduma sehemu mbalimbali. Hata ukiwa labda Gongo la Mboto, ukiwa Temeke, ukiwa wapi.
Na tunaamini bidhaa zetu ni bora, tunazitengeneza katika kiwango kizuri cha ubora ambao unaonekana na wewe mwenyewe unaona tofali jinsi ilivyo.
Hainyambuki nyambuki, Haijanyimwa simenti.
Hainyambuki nyambuki. Tunazingatia ratio. Kwa hiyo tunatoa hizo huduma kwa kutumia usafiri na delivered ni bure.
Sawa sawa.
Unapoleta mteja, basi na wewe pia una commission ambayo unaipata.
Sawa. Tutajie namba zako za simu.
Na namba zangu za simu ni 0653440080.